Usiyechukua chochote ulichokiumba, uziondoaye dhambi za watu wote wenye kutubu, utuumbie moyo mpya uliopondeka, uzizuie dhambi zetu na kuungama unyonge wetu, kama itakasavyo, ili tupate kwako, Mungu wa rehema zote, ondoleo kamili na msamaha kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishiye na kutawala pamoja na wewe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja sasa na hata milele. Amen. Somo letu patikana katika kitabu cha Wakorintho wa pili kuanzia 5, sura ya 5 20 alafu 6 mpaka 10. Nasema hivi: Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vyema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Hili ni neno la Bwana. Tutaenda na tumshukuru Mungu. Tutaenda katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana kuanzia 8, Yohana 8.
1 kuendelea. Tusimame kwa ajili ya Injili tafadhali. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna, Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena. Na hii ndiyo Injili ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tutapata wimbo wa kukaribisha mhubiri wetu. Tupate praise and worship. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapenda Yesu sema amen. Haleluya. Tupunge mkono hewani. Yesu apewe sifa.
Shuka Yesu, shuka utende maishani mwangu.
Shuka utende maishani mwangu.
Oh, shuka Baba, shuka utende maishani mwangu.
Shuka utende maishani mwangu.
Oh, shuka Baba, shuka utende maishani mwangu.
Shuka utende maishani mwangu.
Oh, shuka Baba, shuka utende kwa nyumba yangu.
Shuka utende maishani mwangu.
Oh, shuka Baba, shuka utende kwa watoto nao.
Shuka utende maishani mwangu.
Oh, shuka Baba, shuka utende maishani mwangu.
Shuka utende maishani mwangu.
Shuka utende, shuka utende, shuka utende, shuka utende, shuka utende, shuka utende kwa hekalu lako, shuka utende kwa watumishi wako, shuka utende. Oh, shuka Baba, shuka utende maishani mwangu.
Shuka utende maishani mwangu.
Oh, shuka Yesu, shuka utende maishani mwangu.
Shuka utende maishani mwangu.
Oh, shuka Baba, shuka utende maishani mwangu.
Shuka utende maishani mwangu.
Oh, shuka Baba, shuka utende maishani mwangu.
Shuka utende maishani mwangu.
Oh, shuka Baba, shuka utende maishani mwangu.
Shuka utende maishani mwangu.
Shuka utende, shuka utende, shuka utende, shuka utende, shuka utende Baba, shuka utende, shuka utende, shuka utende, shuka utende, shuka utende. Shangwe na vigelegele. Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme ni Bwana. Oh.
Inua mikono useme ni Bwana.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta
Uso.
wake Mungu Baba.
Oh, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Oh, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Oh, watakombolewa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Oh, watainuliwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa
Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba. Oh, uso, uso. Wake Mungu Baba. Uso wake Mungu Baba. Oh, uso, uso. Wake Mungu Baba. Uso wake Mungu Baba.
Basi tuombe kwa ajili ya neno la leo. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunaalika uwepo wako majira haya, e Jehova, kwa ajili Bwana ya sauti yako Jehova Jireh. Imefika ni wakati wa kunena na maisha yetu. Hivyo basi, Baba yetu wa mbinguni, shuka majira haya ukapate Mungu kujitukuza katikati yetu, e Mfalme wa amani. Na mtumishi wako Bwana anayesimama kwa ajili ya ujumbe wa leo, Yesu, achilia neema ya kipekee, mtumie Baba yetu wa mbinguni kama hujawahi kumtumia tena. Mtende mema, Mfalme wa amani, achilia ufunuo juu ya maisha yake. Wacha Bwana neno la leo lipate nafasi katika mioyo ya wateule wako. Tunaalika uwepo wako sasa, e Jehova, ukachukue anga hii na ukapate Bwana kuchukua usukani wako mahali hapa, ili kila neno Bwana lisiweze kupita, bali liwe msaada katika maisha yetu. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana tunaomba na hata na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimeokoka jioni ya leo, Kristo Mwokozi wa roho yangu.